Wainjilisti tunahitaji kupokea nguvu ili tukafanye fujo. Ningemuuliza Mama Ruthi, huko unakoenda huko mnakutana na vitu gani? Mimi ndio ninaanza kazi kijana, mwaka 89 nimeanza kazi, nina mwaka wa kwanza naingia mwaka wa pili kwenye huduma. Nimeanza kazi kijijini, maana nilianza kujenga kanisa kijijini kwetu. Hapo kijijini kuna baba mmoja alikuwa jambazi, amefungwa gerezani, ametoka gerezani, ameachiwa, amekaa miaka 5, amekuja kijijini. Sijui lilikuwa kule lilikuwa Nyapala, sijui kule gerezani, lilirudi lina misuli kweli kweli. Hey. Amefika hapo kijijini, ni mtoto wa mganga wa kienyeji. Dada yake alikuwa mgonjwa, ana mimba ya miezi 24, miaka 2. Mimba. Kila nikipita nyumbani pale nyumbani kwake nakuta amelala kwenye mti. Nikaenda kumuombea. Na nilimuombea maombi mafupi na akawa amepona. Maana nilimwambia, mama, mbona nakukuta siku kwa siku umelala hapa? Akasema, hii mimba ina miaka 2 mwanangu. Nikamwambia pole sana. Akasema tumehangaika, tumeenda mpaka Sumbawanga. Na akasema babu yako, yani baba yake mzazi, ambaye ni mganga anaheshimika, anasema amenipa dawa zote imeshindikana. Hii mimba ina miaka 2. Nikamwambia mimi ninaye mganga, uko tayari? Akasema hata ng'ombe nitakupa. Ukinipeleka tu huu mzigo utoke, niko tayari. Nikamwambia mganga mwenyewe niko naye hapa hapa. Akadhani natania, akacheka. Sasa kumbe unanitania. Nikamwambia sikutanii, ninaye hapa. Nikikuombea Mungu anakuponya, utajifungua. Akasema niko tayari. Tukasimama hivi, yeye yuko hapo, mimi niko hapa, na kitambi chake kimesogea. Nikamwekea mkono, nikasema wewe pepo unayemtesa mama huyu, kwa jina la Yesu toka. Nikasikia kwa masikio yangu, mama yule alijifungua upepo, tumbo likawa limeondoka hapo hapo. Na kitu kilichonishangaza, wakati yule mama ametokwa tu na ile hewa, akajazwa Roho Mtakatifu, akaanza kunena kwa lugha. Mimi sijamuombea roho, ananena, anaruka, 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 anasema asante Yesu, asante. Sijamwambia chochote, hajawahi kuokoka. Ndio hapo nikasimama na mimi nimeshikwa sasa, kimetokea nini hapa? Instant miracle. Mama akajaa roho, akanena, anaruka, nikaona mimi sasa kazi yangu simeisha. Huyo nikaondoka nikamwacha. Mume wake anarudi, anakuta yule mwanamke aliyekuwa analala saa zote chini anafagia uwanja. Hapo hapo mume wake anasema alipofika akaniuliza, ni wewe au? Akasema ni mimi. Nini kimetokea? Anasema yule kijana. Maana wakati huo nilikuwa kijana. Akasema yule kijana mlokole amepita hapa. Kafanyeje? Ameniombea. Umejifungua? Akasema hey, bora ningejifungua mtoto. Upepo tu umenitoka. Mtoto wa mganga wa kienyeji akaja kanisani kwangu kusali. Habari zikamfikia kaka mtu aliyetoka gerezani. Alikuja tukiwa kwenye ibada. Alimshika yule dada yake nywele hapa, alimtandika mbele yangu, na washirika wengine wanaona. Piga, nilikuwa na washirika kama 10 hivi. Piga kweli kweli, ndio tunaanza kanisa. Piga kweli kweli, yule dada akamsukuma akaenda kudondokea kwenye mlango. Mwinjilisti naangalia hapo, niko hapo. Nataka niingilie kati, Roho Mtakatifu ananiambia acha. Alafu Alipomsukuma dada yake amesimama mlangoni, akageuka akaninyoshea mimi kidole akasema, wewe nakwambia kama nikikuona tena umekuja nyumbani kwetu na kuua, na kuua nakwambia. Akashikwa nywele dada yake, anasukumwa, anasukumwa, anaangukia mbele, anamfuata tena, akamrudisha nyumbani kwao. Huku anaongea ongea. Alipofika kilabuni ndio ikawa hadithi. Anawaambia watu wa kijijini, yule mtoto mimi naua, nikimuona tena nakatiza kwenda nyumbani kwetu namuua. Tumemaliza ibada, nakwambia habari za Roho Mtakatifu, nguvu ya kufanya fujo. Tumemaliza ibada na waaga watu waondoke, sasa nikae nipige magoti nimwombee mshirika wangu. Roho Mtakatifu akaninyamazisha, akaniambia nataka uende kwa mshirika wako. Nikasema huyu sio Mungu. Wewe ni Mungu au ni sauti yangu? Nikaendelea, Bwana ninaomba mtie nguvu. Tulia, nataka uende sasa hivi kwa mshirika wako. Nikasimama nikasema, Mungu hapana, wewe umesikia. Yule jamaa alisimama pale mlangoni kasema hivi, nikikanyaga ndio mwisho wa maisha yangu. Nikaanza kumwambia Mungu, si unajua jamaa ametoka gerezani, katoka gerezani na ametangaza kabisa kwamba ye haogopi gereza. Kwa hiyo yuko tayari kurudi gerezani tena, lakini kichwa changu halali yake. Kwa sasa unataka mimi niende, una mpango wa mimi kuondoka? Siendi. Tukabishana na Mungu hapo, najaribu kuomba haviombeki. Ghafla nikapata ujasiri ndani, potelea mbali nikafie huko. Potelea mbali nikawapi, nikafanyaje? Nikafie huko. Nikajua kumbe sio mimi. Fujo imeanza ndani. Inataka kujidhihirisha. Jina la Bwana libarikiwe. Pale kijijini ameshatangaza mimi naua, na tena ngoja nione kama atapita. Na bahati mbaya njia ya kwenda kwao inapita kilabuni. Nilipokatiza wakamwambia yule I say, alichomoka mwanaume akaja kunizuia. Naua, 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 naua. Anaongea, wakaja wajomba zangu kunishika, huyu anashika huku, huyu anashika. Wewe bwana toto, wewe bwana atakuua huyu. Huyu jamaa haogopi gereza huyu. Ametoka gerezani atakuua. Nikashangaa hata maneno yalikotokea mimi sijui. Nikamwambia tulieni kwanza, tulieni kwanza. Nikauliza, hivi mimi mmewahi kuniona kwenye starehe yoyote? Hapana. Mmewahi kuniona na msichana yoyote huku mtaani? Hapana. Nikamwambia sasa mimi ni kijana, hivi nyinyi mnaonaje kama hayo mambo yote sifanyi? Nikamwambia mimi mwenzenu nilishajifia siku nyingi. Yaani mimi nishakufa. Kwa huyu kama anataka kuniua ni kama anataka tu kunisindikiza. Sasa lakini nataka niwaambie hayo maneno naongea hata sielewi yanatoka wapi. Maana najua kabisa ni jamaa limekusudia. Nikamwambia sasa sikilizeni. Askari wakija hapa kama huyu ataniua watawakamata na nyinyi. Nawaomba nyinyi muondoke aniue tukiwa hawa wawili. Walipoongea wamechoka wakasema haya bwana tunakuacha shauri yako. Jamaa akasema kanasemaje? Akachora mstari. Akachora akasema kama mwanaume kweli pita hapa. Na mimi nimesimama huku najiuliza hivi mimi nina nini ndani huku? Alipochora nikamwambia haya mzee jiandae mimi napita hapa. Yaani ilikuwa vita ya Daudi na Goliati. Mimi wakati huo nina miaka 20 tu. Yeye ni mtu anakaribia miaka 50. Nikasema baba jiandae mimi ndo napita. Unasemaje? Linavua na shati linajikunja.
Nikasema sasa napita. Nilifumba macho nisione ngumi itakakotokea, nisikwepe. Nikajikunja, nikafumba macho, nikapita. Nikashangaa nilipopita ngumi haijatua, ila nikasikia, jamani nikamateni nisije nikamuua huyu, nikamateni nisije nikamuua huyu. Nikajua tayari mwanaume ameweza. Nikapita huyo. Nani akukamata? Wakaanza kucheka kwenye migomba watu. Kumbe hawezi chochote bwana, kumbe aisee walokole kiboko, walokole kiboko. Sio swala la walokole. Kuna fujo ndani yangu na nguvu ya kufanyia fujo ninayo. Hey, haleluya! Nguvu ya kufanyia fujo ninayo. Hawa Hamasi hawa cha mtoto. Yakipatikana malokole matatu manne yenye nguvu za Roho wa Mungu, Hamasi wanaokoka. Hey, haleluya! Nisikilize mpendwa wangu, mwinjilisti wa kweli ana nguvu. Haogopi kitisho cha mchawi, haogopi kitisho cha maneno, haogopi kitisho cha kifo. Mtu akisema nakuua, unafika mahali unasema kama Paulo, kufa kwangu mimi ni faida na kuishi ni nani? Na unajua tishio la mwisho la shetani? Nitakuua. Sasa ukifika mahali wewe ukitishiwa nitakuua, alafu namwambia sawa, yani ukiniua umenipeleka mitaa ya nyumbani. Atakutishia tishio lingine lipi tena? Kuna tishio lingine atakalolileta baada ya hapo?
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.